Karibu Tuzo Online.
Pia ni mbunge wa Ilala na mlezi wa SEN, Mheshimiwa Jaji mstaafu Jaji Miayo, ndugu yangu Salim, mwenyekiti wa bodi, mshauri wangu wa kiufundi Mangungu, mwenyekiti wa klabu. Msishangae, mshauri wangu wa kiufundi kule jimboni, CEO wa Simba ndugu yangu Imani, Bwana Bonaventura, mtaalamu kutoka CRDB, rafiki yangu Abdul Razak ambaye ndiyo mwenyekiti wa SEN, na bahati nilifanya naye kazi tukiwa kwenye kamati ya transformation ya Simba chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Jaji Miayo, na mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ile. Kwa hiyo na mimi nina historia kidogo na Simba. Wageni wote na wanachama wote, wengi ni mabingwa wa kulalamika. Inapokuja kuchangia hivi vilabu tunakaa mstari wa nyuma, kulalamika tunakaa mstari wa mbele. Kuna kila sababu ya kuja na mkakati ya ushirikishwaji wa wanachama wote ili washiriki katika furaha za timu zao, lakini washiriki katika mikakati ya kiuchumi wa kuziendeleza timu zao. SEN ni mkakati mahususi sana ambao unalenga kuisaidia klabu ya Simba kutoka hapa ilipo kiuchumi na kwenda kwenye hatua nyingine, na kuifanya itimize ndoto yake na azma yake ya kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Uwanjani tumepiga hatua, tumeshacheza robo fainali za kutosha. Inabidi sasa katika uongozi, katika uchumi, katika ushirikishwaji wa wanachama, twende napo kwenye hadhi ile kama klabu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi kwa wazo hili, wazo zuri, na kwa sababu mimi sijifichi, mimi nitakuwa mmoja kati tutakayejaza hii fomu leo hii. Ndugu zangu, kuongoza timu si lele mama. Amesema hapa Mheshimiwa Naibu Spika anamshukuru sana Mo. Lakini tukumbuke Mo ni mwanadamu. Leo anacho, kesho hana. Leo yupo anaishi, kesho hayupo anaishi. Sasa mpango huu tunakwenda kutengeneza akina Mo wengi zaidi. Yaani sisi wote tutakaojiunga na mpango huu tunakuwa akina Mo. Kwa hiyo tunatengeneza akina Mo wadogo wadogo wengi, ambapo tukiweka kwa pamoja tunakuwa sasa na nguvu kama ile ya Mo, na Simba inakuwa maradufu ya hivi ilivyo sasa. Jukumu hilo ni la kwetu sote, sio la mtu mmoja. Inabidi tulifanye hapa, lakini tulifanye katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Na hapa sasa ndipo kuna umuhimu kwamba hata muundo wa timu uwe muundo wa kisasa. Muundo huu tuliokuwa nao unatokana na muundo ambao uliundwa mwaka 1967 wakati sheria ile ya michezo inaanzishwa. Sheria ambayo hata serikali inakusudia kuitupilia mbali na kuja na sheria nyingine. Ni vizuri tukaangalia mfumo mpya wa muundo wa klabu yetu ambao utashirikisha kila mpenzi na mwanachama wa Simba katika kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au hata nje ya nchi. Sasa hilo mimi ni ushauri wangu kwa viongozi. Wengi wanapenda klabu ya Simba, Lakini wanakosa namna ya kuifikia. Mimi mbunge wa kule Songea, afadhali mimi natoka Songea mjini, lakini ukienda kule Songea vijijini, unaenda Muukuru kule, mpenzi wa Simba, hivi anawezaje kuwa mwanachama na akatulipa? Tukiweza kutatua hili, tutaweza kubadilisha washabiki kuwa wanachama na wanachama ambao wanachangia klabu yao katika kuleta mafanikio. Najua katika mawazo mapya ya kwenda mbele, wapo ambao wanarudisha mtumbwi nyuma. Ndio maisha yalivyo, hatuwezi wote kufikiri sawa, lakini yale ya msingi tuyafanye hata kwa kulazimishana, kwa kuwa yana faida kwa timu yetu. Lakini jambo la pili, wote tunakubaliana kwamba soka la Tanzania linazidi kukua. Mafanikio ya vilabu vyetu katika mashindano ya kimataifa yako dhahiri kabisa. Simba amefanya vizuri kwa takriban miaka 10 sasa katika klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Yanga amefanya vizuri mwaka jana katika kombe la shirikisho na mwaka huu pia amefanya vizuri katika klabu bingwa. Tuna muhimu ya kutafakari mafanikio haya yamepatikanaje na tunawezaje kuhimili upatikanaji wa mafanikio haya katika miaka ijayo. Lakini muhimu zaidi katika mwaka huu, tunawezaje kuhakikisha kwamba tunakwenda nusu fainali? Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo natamani kuziona timu zote katika nusu fainali. Inaleta heshima kwa nchi, inaleta heshima kwa mpira wetu, inaleta heshima kwa vilabu vyetu. Lakini pia katika mashindano haya makubwa, jinsi unavyokwenda juu ndivyo maokoto yanavyoongezeka. Kwa hiyo tukiombea na heri, manake pia tunatunisha mfuko wa vilabu vyetu. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zinazokuja weekend hii, kila Mtanzania popote alipo apige dua ili tupate mafanikio. Nimelisema leo na naomba nirudie. Serikali haipendezwi, serikali haifurahishwi na tabia ya baadhi ya Watanzania kuwafanya wageni wajisikie nyumbani wanapokuja kucheza hapa. Sasa kunakuwa hakuna faida ya kuwa nyumbani. Tunafanya timu za wageni.